Majira ya asubuhi, Balozi wa Denmark nchini Tanzania Mheshimiwa Mette Dissing-Spandet anawasili katika ofisi za Hazina Ndogo jijini Dar es Salaam. Analakiwa na viongozi waandamizi wa Wizara ya Fedha.
Member of the new staff of the embassy, Peter arrived from Copenhagen.
Na baadaye akakutana mwenyeji wake Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, na ujumbe alioubeba ni kumuaga rasmi baada ya kumaliza muda wake wa uwakilishi hapa nchini kama balozi wa Denmark.
Thank you, Minister, for a good 5 years of working closely together with your ministry. It's indeed been a roller coaster at the Danish Embassy for the term that I've served.
Aina ya mapokezi hayo na furaha yao inaonesha kushibana wakati wote wawili wakitekeleza majukumu na mijadala yenye tija kwa ajili ya maendeleo ya wananchi kutokana na uhusiano ulioshiba kati ya Denmark na Tanzania kwa kipindi cha zaidi ya miaka 60 sasa. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ametumia fursa hiyo kuishukuru Denmark kwa mchango wake mkubwa katika kuchangia ustawi na maendeleo ya Watanzania na kuishauri nchi hiyo kuongeza ushirikiano zaidi katika sekta za nishati, maendeleo ya sekta ya fedha na kukuza uwekezaji katika mpango wao mpya wa ushirikiano wa kimataifa unaoandaliwa na nchi hiyo. Aidha, Dr. Nchemba alisema kuwa mchango wa Denmark katika maendeleo ya nchi umekuwa mkubwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, sekta ya afya, utawala bora, kukuza ajira, demokrasia, utawala wa sheria na haki za binadamu, miradi ambayo alisema inachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza umasikini wa wananchi.
Moja ya maeneo tukiwa tunashukuru ushiriki wa A4 kwenye reli lot 1 na 2. Sasa tuna fursa nyingine ambayo tunatamani tufikishie salamu katika mradi wa nishati Rumakali na Ruhuji ambayo ni ya miradi ya kufua umeme. Ni maeneo ambayo tunatarajia siku si nyingi kuanza maandalizi yake kabla umeme ambao umepatikana katika bwawa la Mwalimu Nyerere haujazidiwa kwenye matumizi.
Aidha, katika kikao hicho Dr. Nchemba alimshukuru Balozi Dissing-Spandet kwa kufanikisha kusitishwa kwa uamuzi uliotaka kuchukuliwa na nchi yake wa kufunga ubalozi wake hapa nchini na kwa kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya Tanzania na Denmark.
Kwanza tunashukuru ushirikiano ambao tumekuwa tukishirikiana kati ya Tanzania na Denmark, na hasa hasa kwa uamuzi wa Denmark kubakisha ubalozi wake hapa nchini. Tumekuwa na vikao vingi pamoja na balozi, tumekuwa na vikao na waziri wa Development Cooperation ambaye na yeye pia alipata fursa ya kuja.
Alimuomba balozi huyo kuwa balozi mzuri wa Tanzania katika kuhamasisha kampuni za Denmark kuja kuwekeza nchini katika sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo ujenzi wa viwanda vya kuzalisha mbolea na miradi ya nishati kwa njia ya upepo.
Tufikishie salamu, kulikuwa na makampuni ambayo yalikuwa na nia ya kuwekeza kwenye nishati ya upepo. Sisi hapa Tanzania tuna fursa nzuri ya nishati ya upepo huku Makambako, huku Singida, hapa hapa Dodoma na kanda ya kaskazini. Lakini pia kulikuwepo na makampuni ambayo yalikuwa na nia ya kuwekeza kwenye mbolea. Somo tulilopata wakati wa COVID-19 kupanda kwa mbolea, lakini pia na juzi kwenye mzozo wa Russia na Ukraine kupanda kwa mbolea linatosha kutufanya sasa kujitegemea katika kuzalisha mbolea, kwa sababu malighafi zipo hapa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo ni moja ya eneo ambalo tunatamani tufanye engagement mpya na kampuni zile ambazo zilikuwa tayari kuja kuwekeza. Lakini yote kwa yote tunashukuru ushiriki wa Denmark kwenye sekta ya afya hasa kupitia Danda ambayo gawio lake limekuwa likitumika katika mfuko wa afya, na tunaamini kwamba ushirikiano huu utaendelea. Tufikishie salamu na wewe karibu tena Tanzania.
Kwa upande wake, balozi wa Denmark nchini Tanzania aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Mette Dissing-Spandet alisema kuwa anajivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha uwakilishi wake hapa nchini, ambapo ameshuhudia nchi ikipiga hatua kubwa kiuchumi na kijamii Na kwamba katika mpango mpya unaoandaliwa na nchi yake wako tayari kupokea ushauri na mapendekezo ya namna bora ya kushirikiana.
I know from our side we would be very eager to engage on all things climate change, green growth and development that is sustainable. And we hope that we can also engage more together on peace and security in the wider sense, since Tanzania is still a very peaceful island in a not too peaceful region, and things are not exactly going in the right direction. And we've been very happy to see Tanzania under President Samia Suluhu Hassan's government to engage more regionally as we think the region really needs. And if we can do anything on the Danish side to engage with you, we would be happy to do so.
Mheshimiwa Balozi Mette Dissing-Spandet alisema kuwa alama kubwa anayoiacha ni pamoja na kuishawishi nchi yake kuachana na mpango wa kufunga shughuli za kibalozi hapa nchini na kwamba hatua hiyo itawezesha Denmark kujipanga upya na kuja na mpango mkubwa wa kushirikiana na serikali katika kukuza maendeleo ya nchi.
I'm completely convinced that the new team and your government and the Tanzanian people will take our partnership into this new phase, and I'll be keenly monitoring from a distance and look forward to come back to visit you all.
Mimi ni Ben Mwaipaja, Hazina TV.